Sisi baada ya kupoteza mechi mbili, watu kwa udogo wao na kwa uchanga wao, ile kitu imepotea. Kwa hiyo najaribu kuijenga tena ili watu wafike mahali sasa waone kabisa kwamba matokeo yoyote ya mpira yapo kwenye mpira. Kwa hiyo yanapotokea inakuwa kitu kimepita, nini kimesababisha ukapoteza, nini kimesababisha umeshinda. Ukishaelewa hivyo basi kidogo kidogo utaelewa. Naamini kabisa baada ya muda mchache tu vijana watakuja kwenye track, tutafanya vizuri tu. Matokeo ni kama kupata sare pia ni matokeo. Ni kweli, lazima nikiri upande wa timu yangu, upande wa ushambuliaji bado kuna matatizo kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi lakini hatuzitumii. Lakini labda niseme kitu kimoja tu, mchezo wa mpira si kama maji ya moto. Ukileta maji ya moto kwenye kikombe yatakuwa ni maji ya moto. Lakini ukishaweka majani ya chai na sukari hata kwa maji ya moto itakuwa ni chai ya moto. Kwa hiyo mpira is a process, hatua kwa hatua tutafika.
Hizo hatukuweza kutumia nafasi ambazo tumezipata na ndio maana tumeweza kutoka sare ya bila kufungana. Ni umakini, tumepata nafasi lakini hatukuwa makini. Ilo mwalimu atalifanyia kazi na hisi kwa mechi zinazokuja atafanya vizuri. Kila msimu unakuja na vitu vyake. Huu ni msimu mwingine, wawe na sisi, waendelee kuwa na sisi, tutafanya vizuri, bado mechi ni nyingi.